Leo ndugu zangu wananchi wa halmashauri ya Madaba, tunalo jambo moja kubwa, ni kukumbushana tu kwamba tarehe 27 mwezi huu wa 11, siku sita tu za Mungu zilizobaki, tunakwenda kuchukua na kuweka, alafu tunamalizia kusemaje? Tunakwenda kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kilicho na maji, uongo kweli? Chama cha Mapinduzi ndicho chenye umeme, uongo kweli? Chama cha Mapinduzi ndicho chenye majengo hata madarasa, uongo kweli? Chama cha Mapinduzi ndicho chenye mabarabara, uongo kweli? Awamu ya sita ambayo inasimamiwa na kuongozwa na Rais mahiri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na chama chake cha Mapinduzi, mambo mengi wamefanya, kwa sababu tulitaka shule, shule zimejengwa, zipo hazipo? Hawa watu wanataka barabara bora, zipo hazipo? Hawa watu wanataka umeme, upo haupo?
Katika kila kitongoji jimbo hili la Madaba, katika kila kijiji jimbo hili la Madaba, tunakwenda kuchukua ushindi mkubwa sana. Jukumu hilo ni letu sote, tuna kila sababu ya kulitekeleza, tuna nia ya kulitekeleza, na Mungu ametupa uwezo wa kulitekeleza. Uchaguzi tuliokuwa nao ni uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi wowote. Serikali za mitaa ni serikali ambazo zimeundwa kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka na kutambua uwepo wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais kazi yake ni kutoa fedha, lakini Mheshimiwa Rais anapotoa fedha, hivi nyinyi mnadhani anajua barabara za Mtyangimbole? Anajua barabara za Likalangilo? Anajua barabara za Ifinga? Anajua barabara za Litapatile? Anayepaswa kuzijua hizo barabara ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na serikali yake, mwenyekiti na wale watu 25 ndipo wanajua katika mtaa wao wanahitaji barabara ipi, wanahitaji shule wapi, wanahitaji maji wapi, wanahitaji zahanati wapi, wanahitaji maendeleo wapi. Wakisha bainisha mahitaji hayo kupitia serikali ya kitongoji, serikali ya kijiji, ndipo inakwenda kwenye ngazi ya kata. Tunataka kijani na njano itawale kwenye vitongoji vyote 170, kwenye vijiji vyote 22.